Eti wale vijana wamekuwa wakubwa, kwa hiyo hawakushirikishwa. Yaani wanataka kujiprotect, kuna tu sehemu wanataka kujiwekea wekea tu vizingiti ili wasikamatwe kutoka madarakani. Yaani Mungu saidia, lije li mtu tu kama Magufuli pale, likifika tu lifute makatiba, kamata kamata kama livyo. Yaani ndipo tunapotaka. Na haya na nyewe wa Tanzania, huu mchongo wa Nchimbi msiingie. Mchongo wa Nchimbi msiingie. Nchimbi anatengeneza akili zetu kuonekana kwamba kuna mgawanyiko kwa ndani ya CCM. Hakuna. Tushikilieni hapo hapo. Tushikilieni Tundu Lissu atoke, tushikilieni katiba mpya, tushikilieni hapo hapo kwenye maiti zetu. Lazima maiti zetu tuzipate. Hawa wasitutoe kwenye reli. Wamegawiwa wasanii wote, wasanii bilioni 2 wamepewa wasanii wa kuchekesha bilioni 2. Bilioni 2 wamepewa, mpaka lile lenye kichwa limepewa posa likaoe, lenye kichwa kikubwa limepewa mke. Mimi nataka nimjue huyo mke wake, tujue sasa wizi wa wanawake tuuone. Hakuna mwanamke anayependa kichwa cha hivyo. Hakuna. Hakuna dunia nzima. Hata hapa ukija hapa na wewe mwenyewe ukija hapo ka comment eti kwamba eti ndio Mungu alivyomuumba na kupiga nyundo. Hakuna mwanamke anaweza kupenda wa hivyo. Hakuna. Nitakupiga tu nyundo kwa sababu rohoni utasema mimi silipendi, lakini ngoja nijitutumue. Nitakupiga nyundo. Hakuna mtu anayependa kichwa cha hivyo. Yaani huyo atatakiwa kaoe Kongo kule wenye vichwa vya hivyo. Ndivyo utakavyoishi. Uongo. Huyo ni mwanamke tu ambaye atapewa mahela kwa sababu ya ziki ya bongo. Ni uongo. Baadaye tu yeye anakimbia. Uwezi wewe mwanamke, nyie wanawake mliopo hapa, nani analitaka hilo? Nani anamtaka huyu? Nyi andikeni comment. Msijie mka ni michongo tu anatengeneza CCM kutuchanganya. Hatusemi mipango ya Mungu ya kuumba, lakini hakuna anayeweza kumtaka kwa dunia tunayoishi. Hakuna atapendana na wakichwa cha hivyo. Wapo wengi tu wenye vichwa vya hivyo, wako wengi. Wale ni uongo, wanatengeneza manini tu ili watu mwanze kichwa hiki si unaona hata wakina Mwijaku angalia likichwa hili, mbona wanamsema pale pale pale, kwa sababu wametengeneza vile ili wananchi waende kuangalie kichwa. Sisi hatutaki hayo mambo. Bilioni 2 zinakwenda kule, baadaye wakanunue madawati, wakanunue nini, wananchi wanateseka. Yaani ni serikali ambayo inajifanyia inavyojua yenyewe, haitaki
Kabisa kusikiliza wananchi. Angalia rais alivyomaliza hotuba, yani ni kwamba anatudharau kupita kiasi. Na washangazi na nyewe wazee mliokuwa mnamsikiliza pale, wazee wengine mna mavyeo, mna maelimu, lakini mnaambiwa vitu ambavyo ni innocence. Nyanyuka, nyanyuka, ongea, kwa sababu hivi mimi ningekuwa nimefikisha miaka 80 hiyo 85, ningekuwa nanyanyuka tu namwambia. Nani anakajua kale kazee ka Chadema kale ka profesa kanaitwa nani sijui Rwaitama. Kale kazee kananyanyuaga tu mkono kale, kanapiga nondo pale pale. Ukikaa
ukija na ukiniteka unanisogezea tu, kwa sababu na mimi si nilikuwa ndo niko kwenye age za kufa. Kana nasemaga hivyo hivyo, nisogeze tu nikafe basi. Asa yale mazee mangapi aliwasira lina 80, sio kina we nani wale machenge na 80, yale mazee yenye 80 80 yangenyanyuka pale akamba mama, hapana, weka katiba mpya hapa. Wakinyanyuka wazee 10 pale 20, huyu mama achomoki. Lakini na yenyewe amepigwa mazezeta, akipelekewa vihela nini, kazindue huko, ujinga tu. Hatuna watu. Hawa watu wanaogopa kweli kweli serikali ya kutoka, wanaogopa kweli wale Chadema. Wale Chadema ndio watu sahihi wa kuiongoza ile nchi. Siwafichi. Ni watu sahihi kabisa. Kwa kipindi hiki kigumu, mtu kama Heche, mtu kama Mnyika, mtu kama Tundu Lissu, kwa kipindi hiki kigumu, hawa lazima wamefatwa kwa hela nyingi sana. Wamefatwa kwa pesa nyingi sana, kwa sababu ni watu smart kweli kweli, kuzidi haya makina nani yale makina Msigwa yale mengine. Acha li Msigwa lilioiba hela za kiwanja. Wale wameshindwa kuwanunua kwa sababu wako smart. Wale ndio wanaweza wakaiongoza ile nchi.
Hata mlivyoona Heche anahojiwa na Haji Manara, Haji Manara alichanganyika. Jamaa yani ana majibu ya papo kwa papo, akili iliyotulia. Mnaiacha nje, mnapeleka bungeni Babu Tale. Maana alivyomwambia utoporo wake sijui nini nini, mbona tume tunaiona ni nzuri, akamwambia wewe mwenyewe ulishatoka uwanjani kwa kusema kwamba refa sio mzuri. Likaanza kucheka cheka, lilipigwa kwenye mshono. Ni kweli, ni kweli. Hawa tukiweka fair, hawa hawachomoki. Hii tume nawaambieni wananchi, hii tume hapa hapa ndo pa kushikilia. Tunakwenda kupata katiba kupitia hii tume, kwa sababu mpaka jana
Nimeona mijadala ya wazungu kabisa, wamejadili tume. Sina wenyewe walikuwemo mle kwenye tume, mabalozi wamepeleka kwao. Hata wale yule aliyekuwa na muhoji Nyalandu, BBC wamefanya mahojiano, yani aibu tupu, aibu tupu, aibu tupu.
Wamejiwekea wenyewe tu, wamejipakulia nyama wenyewe tu, nyama yaani nyama wameweka wenyewe tu. Hakuna sehemu ambapo mwananchi katetewa. Tume nzima hakuna hata sehemu ambapo mwananchi kaonekana ana thamani. Hey, kaeni hivyo hivyo. Wamechukuliwa wananchi wa mchongo walioongwaongwa viera, eti sijui nani, sijui alikuwa na maroli, sijui na maroli amekopa benki, sijui nini. Mnatuletea wabunwasi sisi. Amekopa benki, amekopa benki wapi? Sisi tunataka maiti zetu. Watu wamezika mayeboyebo, mliona. Alafu leo natuambiwa wamekufa watu 500. Hebu tukiwagawa wale 500, tukiwagawanya kwa sehemu zote mlizopitia mkauaua, ina maana mnaweza tukajikuta kila sehemu ilikuwa nakufa watu 50. Hey, uongo. Kama tu pale Mwanza banda lile moja tu mlienda mkatandika watu 18. Sasa hiyo hesabu yenu inakujaje? Inakuja vipi? Wakati sisi tulikuwa tunaongea live na watu wa nyumbani kwamba bana hapa maiti zimeshazagaa zinafika karibu 50. Yaani unasikia kabisa. Afu leo mnatuambia eti Dar es Salaam wamekufa watu 100 sina ngapi. Mnaleta uongo wakati yalikuwa mpaka yanawashinda mamaiti kuficha, mpaka mnayasagasaga, mnamlikwa, tuna masatellite mnalifukua, mnapeleka huku, tunaona, tunaona, tunaona. Leo mnakuja kutuambia wamekufa watu 100 sina ngapi. Aibu kabisa. Na yule mzee wa tume na wewe unakubali kuchukua mambo ya kijinga kumtetea tu yule mama, wakati alitoa amri kabisa na alikuwa anaona madaraka matamu amalizie kujenga nyumba zake hizo za Dubai. Tutazifata. Tutazifata zile nyumba wananchi, tutazifata. Abduli asijione sana, tutazifata. Mimi nimemaliza. Mimi nimemaliza, lakini ninasema tutumieni vizuri ule uwanja wa Taifa. Mimi nawaambieni ukweli, ule uwanja wa Taifa utatukombolea nchi tukienda kama tunavyotaka, kwa sababu pale tayari tuna mkusanyiko unajileta wenyewe. Tunaposema si tuandae maandamano sijui nini, alafu inakuja polisi wametanda, polisi wameweka sijui beria, polisi wamefanya nini, alafu tunanyong'onyea, ndio watu wengi wanakuwa wanarudi nyuma. Lakini tukiweka mkakati kabisa bana, kuna mechi inachezwa siku fulani, mnatengeneza mikakati yenu. Hizo ndio sehemu ambazo mnaweza mkafanya siri. Hizo sehemu mnaweza mkafanya siri. Yaani hiyo sehemu anaweza hata mtu mmoja tu akawa anatembea pale. Yaani mkishapeana signal tu, yaani ile mnatoka tu uwanjani, mmoja anaweza kaanzisha hata mle mle ndani ya group. Jamani tusirudi home, tusirudi home, mkiitikia watu 50. Jamani tusirudi home, moja kwa moja hadi Mnazi Mmoja. Biashara inaishiaga pale. Mimi nasema hivyo kwa sababu na experience. Tulishawahi kufanya Mwanza hivyo vitu kama hivyo kabisa, na kikakubali na ngoma ikatiki. Na ngoma ikatiki kabisa. Yaani ile kusanyiko tu la wengi tunaona wengine anajua kama umeinama inama tu unaongea jamani moja kwa moja, moja kwa moja. Kwa sababu watu 10,000, 5,000 ni wengi. Lakini tukisema kila siku tunaweka tarehe, tukishaweka tarehe Baadaye anatokezea nani tena, wewe wameweka beria, wameweka hivi. Sasa tunafanyaje? Tunashindwa. Mlichukue hili wazo, mjaribu kulifanyia kazi. Nilishalitoa sana tangu kipindi cha Mo 29, nalitumia tu hili. Kama mlikuwa mnasikilizaga nondo zangu tangu Mo 29, mimi waga siliachi hili wazo, kwa sababu hili wazo linakuwa tayari limeshakusanya watu. Yaani kinachofuata ni kupeana taarifa. Lakini hilo la tarehe lina mawili, kusanya watu, fanya hivi. Lakini hili langu limeshakusanya tayari watu. Kwa sababu Dar es Salaam ndio jiji kubwa, ndio pale pa kukombolea nchi. Mkiibana tu Dar es Salaam kuisha habari yake. Kwa nini nasema hivyo? Angalia nchi zote zilizojikomboa hazijazunguka mikoa yote. Nepal walikuwa Kathmandu, si Kathmandu. Morocco walifanya pale Rabati. Madagascar walifanya Antananarivo. Hali kadhalika tuliona nchi gani, miji mikuu tu biashara inaishia pale. Hata Peru miji, na tuna Filipino, wapi wale wa Filipino. Lakini sisi tukianza kupanga tarehe kila siku, tarehe ngapi, tarehe ngapi, wengine wanaogopa kutoka. Lakini mkiwa mmeshaupata mkusanyiko tayari, biashara inaisha. Okay, mimi ninamaliza, niwaache na Faza Kitima kidogo hapa, alafu akimaliza kahotuba kake dakika 3, ni ka dakika 3 au sekunde tu, alafu ataendelea mwingine.
Kutaja idadi haiongezei.
Serikali wale wakina Makonda wanapojitapa wanajua Watanzania ni mabumunda, hakuna atakayefanya reaction yoyote kwa sababu ni waoga na tutazidi kuwateka. Alafu kwenye tume tutasema kwamba sisi ni serikali safi, hatujawahi kukamata mtu, hatuui mtu, sisi ni wazuri tu. Nyalandu, nendeni mkaangalie Nyalandu anahojiwa kwamba hakuna askari yoyote aliyeua katika tukio. Yaani hapa unacheka huku unakasirika. Wewe Nyalandu ulikuwa waziri, eti hakuna mtu aliyeasili. Mpaka mwandishi anamwangalia hivi yule mzungu, kwa sababu mzungu sana anaziona video, si waliziona, anashangaa. Anayemuoja anashangaa. Yaani ni wakavu kweli kweli, kama alivyokuwa anazungumza.
Alafu alimuuliza kwamba alipataje 98% za kura. Alafu linasema linashindwa kabisa, eti uchaguzi ulikuwa ni wa haki sijui na wa nini, yaani ujinga mtupu.
Alishindwa kujibu. Yaani wanatuona ni wajinga kwa sababu 98% haijawahi kutokea duniani. Umenielewa? Kwa uchaguzi wa vyama vingi haijawahi. Hakuna chama kilichowahi kupata asilimia za hivyo. Yaani hata ule wizi hawajui, wangempa hata Salimu Mwalimu kidogo. Umenielewa?
Kabisa kabisa, hawajui hata kutumia akili.
Yaani mimi kwa kweli nasikitika sana ile nchi. Sana. Naona hamna wazungumzaji, mimi nataka niondoke. Naona kila mtu kakimbia. Kwa nini?
Nyalandu sura linaongea uongo, sura linakataa kuongopa, yaani jisura linakuwa kama limejamba ukweni.
Yaani sura yake na maandishi vilikuwa viendani kabisa, ni vitu viwili tofauti.
Vitu viwili tofauti. Nimetwanga huko huko Twitter, nime comment huko huko Twitter, shenzi kwa Maria Sarungi. Jizi lile jizi malaya.
Nilimuona hata jana.
Shenzi kabisa. Wewe wanakabidhi watu kama wale.
Kwa hiyo nani, dada Uhuru?
Yaani Tanzania
Abe,
Dada Uhuru, mimi ninaondoka baadaye.
usipokuwa na akili,
sawa sawa, tunashukuru sana, asante.
Okay.
Tanzania usipokuwa na akili ndio unapewa cheo. Ukiwa na akili we mwaini. Wakati ukija ukiangalia katika nchi za wenzetu watu kama wenye akili ni asset kubwa. Mtu kama Tundu Lissu hutakiwi kabisa kumpoteza.
Wanawalinda.
Watu kama Tundu Lissu ni wale watu wazee wa kusongesha nchi kutoka from one place to another.
Lakini hata hivyo mimi na tamaa wa Tanzania hawawezi kuwa wajinga wakaacha hii serikali ikatawala muda mrefu. Sidhani. Wana hasira sana. Kuna jambo linakwenda kutokea kubwa sana. Mimi najua hata humo humo ndani ya CCM au ndani ya jeshi. Hao wanajeshi na wenyewe si ndugu zetu. Sio kwamba waumii. Kuna kitu kitatokea tu.
Kwa kauli na
Mimi siwaamini. Yaani mimi siwaamini kabisa.
kwa sababu najua nasemaje hivyo, na sababu gani? Yaani nasema hivyo kwa sababu Mungu akiwa amepanga jambo lifanyike, yule tunayemtegemea kutoka waga anazidisha kiburi. Sasa huyu mama amezidisha kiburi kiasi kwamba nani, kama vile Mungu ndo amepanga huyu mtu atoke, kwa sababu hakuna hata siku moja katika hotuba zake amewapenda wananchi. Kila siku yeye ni kuwatukana tu, ameegemea kwenye kagrupu kake kanakomsifia tu. Ukimwona amesifia ni wale wananchi aliowachagua yeye. Kwa hiyo hii mimi naona ni dalili ya ushindi, kwa sababu unapomwona mtu ametengeneza kiburi, na ukisoma vitabu vyetu vya dini kama vile kisa cha Farao kinafanana na huyu mama. Kwa hiyo kuna ushindi unaweza ukatokea. Kupewa kiburi kile ni ishara fulani, mimi nahisi, kwa sababu akianza kujipendekeza na sisi tutapunguza pressure. Mimi ya kwangu ni hayo, na waageni kwa elimu.
Au linakaribia kufa. Maana sio akili ya binadamu. Eh? Sio akili ya binadamu kabisa. Wewe ufanye mauaji alafu unakuja hauongei hata lugha ya kuwafanya watu angalau hata wakuone, inawezekana una shindikizo. Yeye ndo anazidi kuchomelea msumari wenye kidonda. Kweli. Na hilo Linyalando wamelitoa wapi? Maanake hata sikulisikia kitambo sana tu na wao nao lenyewe limeibuka. Hilo si ndio jizi lilikuwa linasafirisha wanyama nje ya nchi hilo.
Yaani lile ni bumunda kabisa la mwisho.
Yaani lile ni jizi, yani jizi malaya. Jizi malaya. Shenzi kabisa. Yaya anatia hasira haya mambo haya. Acha tu. Lakini tutafika tu soon. Gwajima akasema ukiona giza linazidi ujue kuna karibia kukucha.
Kabisa, ni kweli.
Ukiona giza linazidi unajua linakaribia kukucha. Na kutakucha tu.
Yaani siku wakitoka madarakani wajinga hawa tu.
Yaani wasitoke hivi hivi, watoke kwa maumivu, kwa uchungu.
Hawawezi kutoka hivi hivi, lazima wapate uchungu. Yaani hiyo ni lazima. Hatuwezi kuwaacha watu.
Na uchungu wao wao wasife wenyewe kwanza, waanze kufiwa wale watu wao kwanza, waanze kufiwa wale wa kwao kwanza, wa feel vile walivyokuwa watu walivyowafanya wawe, walivyowafanya watu wawe.
Kama Samia huyo, kama Samia huyo, si tunamuondoa Abduli tu na yeye asikie uchungu wa mzazi kupoteza mtoto wake.
Tena lile ndio la kwanza lile alolitrain kwa gaidi.
Yaani salama, lete buku yangu basi.
Mtoto msenge, mama msagaji, ndio tunaongozwa na watu wao katika nchi. Tutakosa kuwa na mashoga nchini?
Ngoma mpeleka
Hiyo imeenda.
Rajai.
Thubutu.
Jara, unataka kuongea au?
Jamani, mko poa?
Tuko poa kabisa, karibu.
Habari.
Poa poa poa.
Asanteni, wazima.
Wazima bwana, japo kuna majonzi.
Sema za ukweli jamani, mi jana nilikuwa naumwa kabisa.
Pole.
Hivyo hivyo nasema sema za ukweli, mi jana nilikuwa naumwa kabisa. Yaani tangu mchana nililala, niliumwa kichwa, pressure ilishuka, yaani kutwa nzima mpaka usiku. Yaani nilipanda live kwenye kwa Ruru kwa nani kwa Nuruvazi huko, lakini mpaka alishindwa kuongea yani. Hivi kwani sisi wanatuona matako yao, pedi zao, chupi zao?
Hayo lakini ndio majibu ambayo tulikuwa tunayatarajia.
Eti jamani.
Mm?
Naam.
Hayo ndio majibu tuliokuwa tunatarajia.
Halo.
Unafikiri kwamba wangeleta majibu ya kutufurahisha sisi?
Halo. Halo.
Tulikuwa wao wenyewe.
Mm?
Sijawahi kuona haki ya Mungu. Yaani yule katumwa na shetani mwenyewe, ama yeye ndio shetani mwenyewe.
Hao hao. Kwani hadi hizo picha za hospitali nani katuma? Wale wale wapo ambao wana huruma. Yaani anaona yale nafsi inamuuma, roho inamuuma, yani hataki limpite lile jambo.
Imagine.
Kwani nani? Kuna mtu nani, mwanaharakati nani aliyeingia huko kwenye mavyumba ambavyo walihifadhiwa wale maiti ni nani?
Na wamewaua mpaka
Lakini mbona matukio yote kila mtu anayo na kila watu wote wanayajua.
na wamewaua mpaka wale manasi waliokuwepo, wale wa mochwari attendant wote wameuliwa.
Da.
Wale wenye sabuni za maiti
Wote wale walipigwa shaba.
Wote waliuliwa, walitekwa wakaenda kuminywa huko wakamalizia huko.
Wote walipigwa shaba wale,
Hawakuwapiga wale, hawakupigwa shaba wale, walienda kuwaua tu wanavyojua wao.
lakini waliwaua tu. Kama waliwaua, kuna kitu hakijajulikana.
Mayuvi mavi yameshajazana hapo chini eh?
Yaani wanafiwa, wanabakwa, afu wanauliwa.
wapo wengi kibao hapo.
Haki ya Mungu, nchi tuna safari ndefu.
Nchi imeoza.
Hii ndo Tanzania bwana, na kinachoendelea ni utu na utu, ni kazi na utu.
Sio kwa uchawa huo.
Aisee.
Hii mijitu inapewa shilingi ngapi jamani? Mi nahisi naona hata hawawatakii mema hata vizazi vyao. Yenyewe wameshakubali ujinga, sasa mitoto yao itakuja kufirwa, sababu hii serikali haichagui, iliwaua mpaka waliowampigia kura wewe Msuni, iliwaua na vidole vyao vina wino, walipigwa basoni.
Wapo kama mtu alikutwa sebleni, kama watu walikutwa sebleni wamekaa na wakamiminiwa wakafa hivi, hawajapiga kula hao.
Waliowaua wengi waliokuwa ndani, wengi walitoka kupiga kura.
Na wala hawajatajwa
Yaani ile haikuwa tu maandamano, ule ulikuwa mpango, mipango mikakati ilifanywa muda mrefu.
kabisa.
Mtu anasema wananchi wenyewe walifanya mafunzo. Mafunzo haya alifundisha nani? Na hao tisi kazi yao ni nini? Hao tisi kazi yao nini? Walijifunzia wapi kwanza hayo mafunzo?
Walibeba viripuzi na nini,
Nasema walibeba vilipuzi. Yaani ni baba
Na nafikiri na silaha.
mabomu, viripuzi, bunduki sijui na nini.
ya
Wakamwambia yule jamaa lile lijinga lililokuwa linahojiwa, sasa nyie mlivyokuwa mnaona wananchi wanauana kama mnavyosema, nyie kama serikali mlichukua hatua gani za kiusalama?
hatua gani?
Jamaa akashindwa kujibu.
Hayana majibu, yanaongea ule ujinga kwa sababu hawaruhusu mtu awahoji, hawataki kuhojiwa
Basi bwana, Mungu wetu yupo, anayetenda haki atatenda tu, hata kwa kuchelewa.
kabisa.
Hata kwa kuchelewa haki itatendwa tu. Osti,
Abe
mpandishe huyu ni nini huyu na Alingo, sio Alingo kama namjua.
Alingo, mwambie atume request.
Wengine pandeni basi hapo juu, hata kama muongee, mjaze jaze tu hivyo vyumba.
Hey, Tanzania we.
Mayuvi mavi kama yote hapo chini yanazunguka kila live.
Yaani nakwambia wana comment ujinga, yaani wale ukitengeneza post au video ya maandamano we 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 we,
Ah.
yaani utasikia kila aina ya ujinga wamecomment pale, eti tokeni mkafe, hamjaridhika, twende kuandamana sisi akina nani? Wewe ni nani? Katoke wewe na mama yako. Yaani sijawahi kuona. Sasa mtu kama huyo una matarajio yoyote kwake kwenye ukombozi wa nchi? Kwa kweli Yaani hamna kabisa.
Hamna kitu hapo.
Watoto wao watakuja kuwa machawa kwa watoto wa kina Abduli huko. Ipo siku
Lakini Mungu ni wetu sote.
kabisa.
Mungu ni wa pamoja, atatulipia tu, yani iwe usiku mchana, jua mvua, malipo yatapatikana tu.
Lazima yapatikane na hatuwezi kumsubiri Mungu bwana. Lazima sisi wenyewe tujikomboe.
Siku zao zinahesabika. Mungu ana makusudi, kwa sababu kama aliwaua wale na sisi wengine, kwa nini tulibakia na tulikuwa kwenye maandamano? Ina maana sisi ndio wa kupambana
Yes.
tuliobakia, watoa wa mbwa
Yaani mijitu yenyewe imeshazeeka, hawana hata miaka mingi ya kuishi iliyobaki.
yanaishi kwa extreme,
Ya kuishi.
Unasikia
Nacheka tu lakini yanauma.
yanatumia bando la bure.
yani unasikia ule wasifu wa mwenyekiti wa tume ameshatatua migogoro karibia bara zima la Afrika, alafu ile ripoti anakwenda kusoma yani kama ugoro huko mdomoni. Aisee, hatari sana. Wazee kwa nini sijui wastaafu wanakubali kudhalilishwa kiasi kile? Ni shida sana. Mtu amelitumikia taifa kwa yani mtu amefanya kazi nyingi, wasifu wake unaonekana kama ni mzuri, lakini anaamua kwenda kudhalilika kwa ajili ya kitu ambacho sijui waga wanapewaga kitu gani.
Dakika 2 wapenzi, nipo.
Kuna mtu alikuwa anaongea. Kisome sijui Kisome JR, unaweza ukaendelea kuongea. Kisome, piga nondo. Au wewe sio mwenzetu? Okay, ipo siku, karibu.
Asante asante. Mimi yani kwa kweli mimi tume jana, yani mimi najua kuna sehemu moja nilikaa, yani kuna watu mimi yani wa Tanzania sijui bado vichwa sijui vimejifungaje yani. Yani mtu anasapoti yani kinachozungumzwa, yani mtu anajikuta na support. Yani mimi nawazaga hivi Watanzania wengine sijui ni kukosa akili, sijui ni kurogwa. Mimi nashindaga muda mwingine kutambua watu ambao hawaoni yani mabaya yanayotendeka. Yani si yani nashindwa kuelewa yani mpaka muda mwingine nafika sehemu nikikaa peke yangu nalia natoa hata mwenyewe. Yeye ona kifanyika zungumza ujinga kabisa ambao una maana. Alafu mtu anaunga mkono na support. Sasa hivi ukiangalia kwenye mitandao mtu anatuma vipicha picha vya kijinga vya kusupport yani ujinga ambao una maana wowote ule. Sio najiuliza hivi huyu asa, yani Watanzania wa kweli sijui kama ni kurogwa. Mungu kweli atusaidie kama Makufuru alivyokuwa anasema. Yaani kama ni shetani ametuingilia kwenye nchi yetu.
Hata hatujarogwa kaka yangu, ni ujinga tu, ni umaskini wa kifikra unatusumbua.
Yaani sasa ujinga, yani ujinga ambao unapitiliza kiasi hiki kweli. Mbona mimi naona Watanzania hapo muda mwingine hata ukiwa nao, mimi unajua ni muda mwingine nasafirigi hata kwenye mabasi unaona mtu anaongea kama vile ana msimamo, lakini sasa ukiingia kwenye swala yani yanayoonekana ni ya muhimu sana, yani unajikuta kichwa kimejifunga, ukitaka kuzungumza hicho kitu yani tena nakuona ama adui, afu huku na yani mimi nashindwa yani kwa kweli.